Waxaa soo baxaya digniin caafimaad oo ku saabsan cunista hilibka geriga iyo duurjoogta kale, iyadoo khubarada caafimaadku ay sheegeen in ay jiraan cudurro khatar ah oo laga qaadi karo cunista hilibka duurjoogta. Waxaana cudurradaasi ka mid ah, ayay yidhaahdeen khubarada caafimaadka, cudurrada faafa sida fayrasyada iyo bakteeriyada sida fudud daawo loogu heli karin. Khubarada waxay uga digayaan bulshada in ay iska ilaaliyaan cunista hilibka duurjoogta, maadaama ay noqon karto waddo ay cudurro oo halis ah ka helaan bulshada, iyadoo sidoo kale ay jiraan cuntooyin kale ee caafimaad leh oo lagu bedeli karo cunista hilibkan geriga, sida uu sheegay madaxa dalladda ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta gobolka Waqooyi Bari ee dalka, Mudane Sharmaarke Maxamed.
There is a serious public health risk right now. The consumption of giraffe meat. Watu wanaua twiga wanauza, especially from sick giraffes. Wargeri dhintaa laydinka gadaa hilibkiisa ma garanaysaan. This exposes our communities to deadly zoonotic diseases like anthrax. And I understand kuna public health issue as we speak in Northeastern ya anthrax kwa watu, ina affect watu. Brucellosis and even the potential for new outbreaks. Tunajua. Sasa naomba serikali itilie maanane issue ya poaching.
Mr. Sharmaarke ayaa dhanka kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la maalgeliyo duurjoogta, gaar ahaan kumanaanka kun ee geriga ku nool gobolkan Waqooyi Bari kaymahooda, gaar ahaan ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Wuxuuna wax lala yaabo ku tilmaamay in miisaaniyadaha ismaamulada ay mariyaan aysan iska xil saarin arrintan. Yeelkeede dowlad goboleedyada qaar sida ismaamulka Narok dhaqaalo badan ay ka sameeyaan dalxiisayaasha ajaanibta ah ee daawada duurjoogta.
Sasa Northeastern, munajua ya kwamba Garissa after Narok, Kajiado, Laikipia, North Garissa is the fourth largest area ambaye ina host wildlife. Munajua hivyo? Hamjui? Watu wengi, watu wachache wanajua. Northeastern, Garissa iko number 4, Wajir iko number 7, Mandera iko number 16 out of 47 counties. Mnaweza imagine hiyo, sio? Sasa nataka niulize, kwa nini kaunti zetu, watu wetu, jamii zetu hawajafaidika na conservation na wildlife? Our communities wamekuwa wakihost hii wildlife for centuries. Si ni kweli? Tumekuwa tunaishi na wao. Kwa nini hatujatambuliwa na serikali kuu? Kwa nini community zetu hawajapata faida? Nataka niwakumbushe tourism. Do you know what Kenya has earned from tourism? Kenya earned about 450 billion shillings last year from tourism. Garissa tumepata ngapi? Zero. Wajir ngapi? Zero. Mandera ngapi? Zero. Yet we host some of the most iconic species. Tuko na Somali giraffe. Hii giraffe mnaiona hapa sio giraffe, sio reticulated peke yake. Inaitwa reticulated because hiyo jina inamaanisha Somali giraffe. Kule iko Masai giraffe. Hapa iko Somali ostrich. Kule kuna nini? Masai ostrich. Alafu tuna zaidi Gerenuk, so magaca Somali maha. Tuna Gerenuk. Tuna Araula ambaye mnaita Hirola. Garissa is the county of Hirola. Na naomba Bwana Governor tufanye chochote. Najua NRT imepata shida because of USAID funding, vile chairman wao alisema wapate usaidizi, na sio peke yao. Kuna a lot of Hirolas pia ziko outside Bura East Conservancy, a lot of iconic species including white giraffe. The last one iko upande ya Lagdera area Bor Ana, kuna white giraffe. Naomba hawa conservationists wasaidiwe.
Rangers hawana support. But kuna idara ambaye ni ya KWS inafanya mambo ya wildlife security. The truth is KWS has failed Northeastern. The KWS officers led by Mr. Orale on the ground, hawa ndugu zetu, they're very hardworking. They're very, very good, but they lack support from the DG of KWS. He has failed our communities. He has failed Northeastern. Twiga zinauawa. Why do we have KWS officers elsewhere in the country wanachunga manyoka na mamonkeys kuliko wakuja wachunge hapa ya wildlife yetu? We need to have KWS presence in every sub-county in Garissa, Wajir, Mandera. We only have one station hapa Garissa, one station in Wajir, one station in Mandera. Kuna small outpost ambayo iko area Ijara. Mtu human wildlife conflict ikitokea Hulugho, ng'ombe yake imeuawa, huyu mzee anataka kutafuta compensation. How atafanya nini ndio akuja report? You cannot report it anywhere unless you come where? Garissa. So utafikaje hapo? Si lazima uuze ng'ombe nyingine ama mbuzi. Hatuhitaji hii. We need KWS officers present everywhere. Danyere, mbuzi ikikulwa na haina, mtu atafanya nini? Ama Liboi. So what happens? The community wanaona hii ni threat, hawafaidiki, they are poisoning it.
Si kastaba ha ahaadee, cunista hilibka geriga iyo duurjoogta kaleba waxa ay halis weyn ku tahay caafimaadka bulshada, waxaana loo baahan yahay in bulshadu ay ka fogaato si loo yareeyo khatarta cudurro adag oo aan si fudud lagu daweyn karin.